Au sio? Bana, hongera sana mzee baba.
Asante.
Kitu gani sasa pengine umejifunza sasa baada ya kuchukua tuzo kama hii hapa, kwa sababu tayari ulikuwa nomini, yani wale watu ambao walikuwa nominees walikuwa ni wengi zaidi, lakini mwisho wa siku Hagai imeonekana kwamba ni mtu ambaye umedeserve kuchukua kitu kama hichi, kitu ambacho unaweza kusimama, nimejifunza nini sasa, ili mwingine yule ambaye atasikiza sasa hivi basi apate motivation fulani kwamba ajue, bwana kumbe ukipitia kitu hiki basi kuna kitu ambacho unaweza kukipata kama ambavyo Hagai ameweza kufanikiwa.
Kitu kikubwa nilichojifunza ni kwamba haijalishi unafanya kitu gani na kwa ukubwa gani au unajichukuliaje au unahisi labda upo katika level gani ya kufanya kitu ambacho unakipenda au ni career yako.
Okay.
Unatakiwa tu kujua kwamba watu wanakutazama na wanaona. Hata kama hujafika ule wakati ambao watu watakuja direct ku appreciate mbele yako kwamba unafanya kitu fulani tunabarikiwa let's say, au unatuinspire kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna wakati upo utafika, utaona kwamba utapata ile kwamba watu wanaona sehemu fulani, na Mungu anainua. Fanya tu kwa moyo, hakika utapata kitu ambacho una deserve.
Kwa uvumilivu
Okay.
Ya uvumilivu pia na kujituma na ya fanya, yani fanya, haijalishi katika mazingira gani, usitarajie, yani usifanye kwa sababu eti una lengo la kupata kitu fulani, hapana.
na subira. Yeah, of course.
Okay.
Hebu fanya ukijua unafanya kwa ajili ya nini na kwa ajili ya nani.
Yeah. Okay.
Wow, nimependa.
Baada ya hiki sasa mzee. Baada ya hiki kipi ambacho unatarajia sasa kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo umeanza sasa hivi?
Ndio. Ya matarajio yangu au malengo yangu ni kuendelea kufanya huduma na kumsifu Mungu na kumwabudu kwa viwango zaidi, na ili huduma iweze kuwafikia watu wengi zaidi, sababu lengo la huduma yetu pia liberation, watu wapate wa inspired, wawe waponywe, wafanye nini, yani vitu kama hivyo kwa utukufu wa Mungu tu pekee.
Okay. Okay, umepewa labda sasa hivi umekutana na BASATA, I mean umekutana na watu ambao wanahusika na masuala ya sanaa, waziri mwenye dhamana. Kitu gani ambacho pengine ungemshauri kuhusiana na hizi tuzo ambazo zimeonekana kupotea sasa hivi Tanzania, na hususan tayari katika level za chini chini, namaanisha katika level za university tumeweza kuona kwamba zipo. Kipi ambacho pengine ungemshauri waziri ili kuhakikisha kwamba wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania kuweza kupata motisha kubwa sana ambayo kama ambayo zamani tumeweza kuona walikuwa wanakifanya mzee?
Ni kwamba kitu kikubwa ambacho naweza nikasema au nikatoa ushauri ni kwamba wawafungulie watu, yani kusiwe na sababu yani ambazo hazieleweki sana za kuzuia zuia labda vitu fulani, kuwawekea watu restriction nyingi. Unajua Tanzania nchi yetu ina milolongo, unakuta kitu kidogo ukitaka ukipata lazima upite sehemu nyingi, kitu ambacho kinawakatisha watu tamaa.
Okay.
Kwa wawarahisishie watu. Sometimes unaweza kuwa na makampuni mengi au yani watu wengi ambao wako tayari kuandaa hizo tuzo, lakini akijaribu kujikita huko anakutana na michakato mingi mpaka anasema ya nini sasa hii. Kwa warahisishe mambo, au kama vipi waandae wao wenyewe, wawashirikishe makampuni hivyo. Kitu kikubwa ni hicho.
Okay. That's good. Una album, bro?
Hapana, album bado, lakini bado tupo kwenye maendeleo ya kuzidi kufanya ngoma nyingi zaidi.
Una yeah.
Mungu akijalia tutatoa album.
Una ngoma ngapi?
Mpaka sasa ngoma iliyoko on air ni moja, lakini nimeshafanya ngoma nyingi tu zipo.
Yeah.
Wakati ukifika tutaziachia.
Instagram.
Ni superstar gani wa gospel hapa Tanzania ungependa kufanya naye kazi?
Okay, uko na swali la mwisho?
Nani? Zoravo Harun Lasto.
Mimi mwenzenu maswali yangu mimi kaswida, najulia wapi haya?
Kanisani nimekimbia muda sana. Wa nchi gani wewe?
Ni Mtanzania, ameuliza Mtanzania sivyo?
Yeah.
Yeah, of course.
Yeah, anaitwa Zoravo.
Underground au na jina kubwa sana.
Ana jina Zoravo.
Okay, Zurabo.
Kama unafuatilia gospel industry unaweza kuwa unamfahamu.
Okay.
Okay, Hagai, Instagram unapata majina gani, bro? Na mawasiliano?
Hagai hivyo hivyo. Instagram Hagai.
Hagai ya namna gani sasa? Unajua Hagai?
Hagai.
Hagai.
Yes.
Ha, ha then guy.
Hagai.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Okay.
Okay.
Wakati unaondoka wakumbushe tuzo yako ambayo ulichukua ilikuwa ni tuzo ya nini?
Best Gospel Artist of the Year.
Msanii bora wa gospel wa mwaka 2019.
Wa mwaka 2019.
Msanii bora wa nyimbo ya Injili mwaka 2019.
Kwa hiyo neno gospel tunalitoa. Ni neno injili.
Neno gospel tulitoe. Injili.
Msanii bora wa muziki wa injili kwa mwaka 2019.
Japo yeah.
Ndio.
Hongera sana, bro.
Hagai, hongera sana brother.
Utukufu kwa Mungu brother.
Na tunaiona tuzo yake hapa.
Amen. Hallelujah.